Mama, mimi naenda mtoni.
Be. Haya mama.
Odi. Mjomba Dula. Odi.
We nani huko?
Mimi. Doni.
Mjomba wako hayupo.
Ha, bibi huyo.
Eh.
Sasa leo bibi.
Salama. Za nyumbani kwenu?
Ah, kwetu kwema tu si.
Salama.
Vipi hapa mbona hapo kimya kimya?
Uko kimya, mjomba wako ndio yuko shamba, mkweo naye kaenda hapo mtoni. Atarudi hivi karibuni.
Yeah.
Ila hapa kaa nilimsikia Nadia hayupo.
Nadia.
Wewe umekuja nani?
Ah, mimi nina begi tu bibi.
Nadia. Nadia. Njoo mpokee ndugu yako kaeke ndani begi hilo.
Bibi mwana nasikia kwa maji maana safari ndefu.
Nenda hapo kwa Nadia atakuonyesha maji yalipo.
Nadi?
Doni.
Ah, Mjomba Dula.
Karibu sana mjomba.
Asante.
Naona umefika.
Eh.
Umekuja bila hata kupiga simu mjomba.
Ah, ndio hivyo wangu maana anatoka kule tunaanza safari simu mzima chaji.
Eh. Lakini umefika salama.
Ah, safi kabisa.
Vipi huko ulikotoka?
Ah, uko kwema tu.
Au sio?
Eh.
Bwana, maana mjini nasikia hali ngumu sana huko.
Ah, kawaida.
Mjomba karibu sana mjomba.
Ah, mimi nishakaribia anko.
Basi ngoja kipanga ndani.
Ah, sawa sawa. Mimi nipo hapa na bibi.
Sawa sawa kabisa, sawa sawa.
Hey, kuna wageni. Hey, mkwe huyo.
Wow, mkwe.
Za nyumbani.
Ah, nyumbani kwema tu si.
Safi za huko.
Ah, huko tunamshukuru Mungu si.
Wanasemaje nyumbani?
Ah, huko safi tu.
Karibu mkwe yangu.
Ah, mimi nishakaribia maana nimefika hapa nimeambiwa umeenda mtoni.
Nilienda kuchukua maji.
Sawa sawa.
Karibu sana mkwe yangu.
Asante.
Basi bwana mjomba ndo kama hivyo bwana. Karibu sana bwana mjomba. Hapa kazi bwana. Kama vikazi matofali matofali hapa yapo.
Sawa. Sawa anko mimi
Basi unafatua tu maana muda bado wa kulima.
Sawa anko, mbona mimi napiga sana kazi yangu?
Kwa hiyo
Kwa sababu kama dawa kule siku hizi aishu hamna kule.
Eh.
Sababu nimekuja kijijini anko.
Eh.
Utafurahi mimi napiga kazi mwaka huu eka 7 shamba.
Ah?
Eh.
Aisee, karibu sana mjomba. Basi mwakani tena hatupati shida ya njaa tena.
Ndio hivyo anko. Ah, njoo itaingilia hapo sasa.
Eh?
Eka 7.
Basi karibu sana mjomba.
Sawa sawa anko, mimi nakuelewa sana anko.
Haya haya.
Ndio maana nikasema sasa hivi ah.
Eh.
Watu wangu anko kule waendelee na shughuli.
Kweli. Basi maana watu wa mjini maana nyinyi mnakuwa laini laini nyie kazi ya mzoezi mmezoea kula kula tu.
Hapa kazi tu.
Ah.
Da, kijana.
Sizo boy.
Oh, vipi mzee?
Safi, karibu.
Da, bwana asante sana. Naona mwanangu ushaanza kuzoea mazingira sasa.
Tunajua tunabidi ubadilike kutokana na mazingira bwana.
Au sio babu?
Eh.
Da, mwanangu.
Eh.
Unajua mimi mwanangu nilishapa sawa yani pamoja na kunielekeza kote kule.
Ah, wewe naye unayumba.
Kweli mwanangu ndo nikamchukua dogo hapo anilete.
Ah, gudi gudi wewe.
Da, vipi lakini?
Ah, fresh.
Shikamoo.
Marahaba, hujambo kijana?
Jambo la vipi?
Safi, karibu sana.
Da, asante asante mwanangu.
Sawa sawa, tupo bwana.
Haya.
Nipo na kijana mwenzio bwana huyu.
Sawa.
Sawa sawa.
Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Jambo.
Karibu sana.
Asante.
Mzee.
Naona upo.
Da, fresh baba, ushaanza kuwa mtu wa kijijini kabisa.
Unajua tutabadilika kutokana na mazingira babu.
Au sio baba?
Eh.
Poa mwanangu, tupo.
Sema unaelekea wapi sasa hivi?
Bwana, mimi nipo tunatembea tembea humu nikamwambia dogo anilete, si unajua mzee toka juzi ile nini? Hatuja.
Basi poa, gudi gudi babu.
Au sio? Safi mwanangu, mimi nipo napita pita kwanza na soma soma mazingira, si unajua kimbo.
Ila sema baadaye mimi nitakucheki, unasema nataka unipeleke.
Au sio?
Eh.
Da, safi mwanangu, haina noma.
Poa babu, mia mia.
Basi poa bwana, mimi ngoja niingie ingie hivi nicheki mazingira huku mbele.
Kikubwa dua babu.
Poa poa mzee baba.
Barida.
Kwako baadaye.
No. Haya bwana, safari njema.
Dada Amina mbele, Mwajuma mbele mbele. Dada Mwajuma mbele, Mwajuma mbele mbele. Dada Mwajuma mbele, Mwajuma mbele. Dada Amina mbele, Mwajuma mbele mbele. Dada Mwajuma mbele, Mwajuma mbele mbele. Dada Amina mbele, Mwajuma mbele mbele. We dada Mwajuma mbele, Mwajuma mbele mbele. Dada Amina mbele, Mwajuma mbele mbele.
Anko.
Anko.
Naam.
Asa mko senge kwa chotaga maji hapa au ukimaliza angechote mwenyewe?
Ah, wewe hapo endelea kuchimba tu hapo ili yeye akirudi atataka maji tutaendelea na kukandika hapo.
Sawa sawa.
Poa mzee wa kazi.
Baba.
Vipi babu?
Ah, safi nielekee.
Fresh naona kama kawa mzee.
Good good.
Sio wangu.
Salama mjomba, hujambo mjomba?
Sawa vipi?
Safi za kwenu?
Poa, naona ujenzi unaendelea.
Ah, wewe bwana hapa mtu afya.
Au sio?
Eh.
Sawa wangu mjomba wako bwana wewe.
Karibu sana.
Niambie anko.
Bwana sasa mwanangu mimi nina mchongo. Mchongo mwanangu kuhusu pesa. Sawa.
Dogo.
Bibi yangu mimi unajua usimuone anaishi kama farafara yule.
Kwa wangu pochi nini?
Pochi nene mzee baba. Umeona?
Mimi nakubali nielekeze.
Kama hivyo mwanangu. Sasa ishi poje? Bibi yangu mimi kuna sehemu ameniambia niende. Sawa. Kuna sehemu ameniambia niende na hiyo sehemu kama tukifanikiwa. Yaani nakutonya au kama mchongo mwanangu, tutapiga hela. Yule bibi yule ndani ana kisanduku na kile kisanduku kina mali. Ehe, kile kisanduku kina mali lakini kile kisanduku kimefungwa. Funguo yake ipo msituni. Kwa bibi katutuma twende tukafuate funguo.
Ila sema nini? Mwelekeze anko. Akiwa fresh nini sisi tunaingia.
Au sio?
Amini.
Kwa anko.
Naam mjomba.
Anko bwana, mimi nina mazungumzo naye kidogo.
Eh, karibu sana.
Ah, anko mimi hapa mimi bwana. Mimi bibi yangu bwana ndani ana mali.
Ndio.
Unaona japo mimi bibi kaniambia nisitangaze kwa watu. Lakini ukweli ndio hivyo kwamba mimi bibi yangu ndani ana mali kwa sababu mimi najua wewe anko huwezi kunizuru, umeona? Mimi si kama doni tu hapa mpo wako, kwa hiyo ukinizuru mimi kama vile ndio umemzuru doni. Sasa kwa sababu mimi bibi yangu yule ana mali, ile mali ile imefungwa na funguo yake, wao unajua anaishi kwenye mizimu mizimu. Kwa funguo ipo msituni kule, ule msitu wa kule ng'ambo ya mto mkubwa ule.
Ndio.
Ehe, kwa bibi ameniambia kama nitaweza nichukue na vijana wenzangu twende tukaifuata. Sasa mimi kwa sababu huyu doni tumefahamiana na unajua mjini kule maisha magumu, umeona? Sasa kama tuliaso wote kule mjini tukashindwa, kama tumerudi huku kwa nikaona basi bora tu niende naye ili kama tukipata zile mali basi turudi tusherehekee wote ushindi wetu, kama kununua magari na nini tuwe wote.
Ah, mnaona magari?
Hela nyingi yangu.
Bwana wewe.
Hela nyingi. Yaani mimi bibi kaniambia hela.
Basi bwana, mimi sikuzuii na wala simzuii yule. Wewe mchukue tu kwa sababu mtoto wa kiume mkatafute.
Anko bwana safi sana anko bwana.
Ah, asante asante.
Mimi nashukuru anko wangu.
Ah, asante asante.
Da safi. Basi sasa fresh mimi ngoja nipitie hivi kwanza kwa sababu nataka niende nikamwambie na Arafati kule na Lama. So unajua tukiwa wengi ndio fresh bwana.
Ah, mimi naendelea kumaliza maliza kujenga jenga choo hapa.
Au sio anko?
Basi safari ikifikia tu basi nitakwenda.
Anko bwana kila la heri.